Fahamu ya kuwa safari ya mwanadamu na siku za kuishi si nyingi hapa duniani, lakini ukweli usiopingika, kila mwanadamu anapata nafasi ya kuweka alama kwenye maisha ya familia, maisha ya jamii inayomzunguka, na Mungu akimpenda zaidi maisha ya taifa pia. Ziara yetu ya Monduli ya kukagua miradi na kusikiliza kero za wananchi isingekuwa na ukamilifu kama tusingekuja kumuona mzee wetu mahala alipolala. Tunaendelea kumkumbuka na kumwenzi, na miongoni mwa sifa ambazo alikuwa nazo na zile ambazo rais wetu Daktari Samia alizitaja siku tulipokuwa tunamhifadhi katika nyumba yake ya milele ni uthubutu na kusimamia kitu alichokiamini. Kwa mimi naendelea kuungana na Watanzania wote kutoa pole kwa familia, jamii ya Wamasai, Wanamonduli, wananchi wa mkoa wa Arusha, mkoa ambao nimepewa dhamana ya kuongoza, na Watanzania kwa ujumla ambao kwa namna moja au nyingine aliagusa maisha yetu kwa nafasi mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu alimjalia kwa nazo. Tumwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe pumziko la milele, nasi tukibaki kuyaenzi yale mema yote aliyoyafanya katika nchi yetu na kwa wananchi wa kada zote mbalimbali. Uthubutu wake ukawe ni alama na kumbukumbu tosha, hasa ya kuendelea kuwapigania wananchi walio wanyonge bila kujali gharama inayoweza kutokea katika mapambano ya kutafuta haki za walio wengi. Kaka yangu Fredi na kiongozi wetu ambaye yuko kwenye boma hili, na imani mtaendelea kupokea wageni, basi wageni hao wakaendelea kuwa faraja kwenye familia kwa nyakati zote, kwa kuwa nafasi ya baba haiwezi kuzibika. Tuombe Mwenyezi Mungu azidi kuwapa subira, uvumilivu na mwanzo mwingine mpya, tukiwa tumeweka tumaini letu kwa Mungu, kwa kuwa yeye ndio mwanzo na mwisho wa maisha yetu. Kwa upande wangu kama kiongozi wa mkoa na timu nzima niliyoongoza nayo leo, tutaendelea kuhakikisha kwamba kila jambo ambalo mzee wetu na kiongozi wetu alitamani lifanyike katika wilaya hii ya Monduli kwa wananchi wake, kwa kuwa alikuwa mbunge pia, lakini pia kwa mkoa mzima, tunayafanya kwa nguvu zetu zote ili wananchi wasiendelee kupata upweke, hasa jamii ya Masai ambao walimkimbilia na kuwa sauti yao katika maisha.